DCI, tunataka kujua kazi yako na tunataka kuwaona kwa hiyo familia mkilete ripoti, si ati kukuja hapa mnatuangalia tu kama togege. Ati mnatuangalia hapa ati fanyeni sarakasi watu wa Washege, halafu mkichoka muende. Tunataka kusema hivi, hii Subukia, mkiona nimetoka town nimekuja, tushajua hii kazi ya watoto kushikwa, kubakwa, kuuawa wasichana imekuwa kama hapa Subukia na haswa Washege. Kama hiyo ndio kazi inaendelea. Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, na mimi ni kiongozi katika Nakuru County, mtetezi wa wananchi na pia mtetezi wa haki za raia na haswa za haki za kibinadamu. Nimetoka kutoka Nakuru Town, na nimekuja ili niitike mwito wa watu ya Kiforojo, watu wa Subukia sub county. Na swali moja tu, women rep wa hii county, Liza, uko wapi? Kazi yako ni gani? Swali la pili, ninauliza Nakuru County walichagua Nakuru Girls, meaning walichagua mama governor, wakachagua senator governor, wakachagua women rep, wakachagua wa Bahati MP, wakachagua wa Joro MP. Wa mama muko wapi? Wakati mtoto mdogo 20 years, wakati mtoto mdogo wa miaka 20 ananajisiwa, she has been raped and killed, na mumewachilia watu ya Subukia wakimbie kwa barabara na hawana msaada wowote. What is your role? Kazi yenu ni gani? Ni kukaa tu kwa maofisi? Swali la pili nataka kuuliza hawa maaskari hawa, nyinyi kazi yenu ni kukaa hapa kwa station, mtuambie mumefikisha wapi ripoti ya huyu msichana? Mumefikisha wapi ripoti ya huyu msichana? Hiyo ndio imefanya mimi nitoke Nakuru nikuje niulize swali, kwa sababu tunajua vizuri sana statement mumechukua ni sawa. Tunataka kujua DCI wanafanya nini. Tunataka kujua haki ya huyu msichana, haki ya huyu msichana iko mikononi mwa nani? Mnataka huyu msichana azikwe akiwekwa kwa mchanga na hiyo mambo isahaulike. Tunataka kusema hivi. Sawa. Tunataka kusema hivi. Hii Subukia, mkiona nimetoka town nimekuja, tushajua hii kazi ya watoto kushikwa, kubakwa, kuuawa wasichana imekuwa kama hapa Subukia na haswa Washege. Kama hiyo ndio kazi inaendelea. Lakini serikali inachukua mambo haya kama ni kawaida. Tunasema si kawaida tena. Si kawaida tena. Wazee wa kijiji, tunataka kujua kazi yenu. Chief, tunataka kujua kazi yako. OCS, tunataka kujua kazi yako. DCI, tunataka kujua kazi yako. Na tunataka kuwaona kwa hiyo familia mkilete ripoti, si ati kukuja hapa mnatuangalia tu kama togege. Ati mnatuangalia hapa ati fanyeni sarakasi watu wa Washege, halafu mkichoka muende. Na tunasema kama hamtafanya kazi tutaandamana hadi hii station mubadilishwe. Sisi ndio tunawapa kazi. Sisi ndio tunawalipa na ushuru wetu. Pesa ambao mnaokota huku ya makaa peke yake ndio mnajua. Lakini kazi ya mwananchi hamtaki kufanya. Na tunawaambia, tunajua hamtaki kuongea na sisi. Kazi mnafanya ni kutuambia songeni huko. Mnataka tusonge wapi? Tumekuja polisi. Hata sisi tunaweza kuingia huko ndani. Na tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station. Tunataka kuongeleshwa na mkuu wa hii station. Aje atuongeleshe. Sina mengine ni haya.
Kwa Kwa majina naitwa Julius Wachira ama Victory. Mimi ndio yule mahali Shiro alikuwa anafanya kazi. Na wakati Shiro alikuja hapo, tulikuwa tumeona kitu unique yenye itabadilisha wasichana wa Kiforonjo waone kwamba sio tu wazee wanaweza fanya kazi ya garage, hata wasichana wakijitolea wanaweza fanya hiyo kazi. Huyo msichana alikuwa msichana mwaminifu, alikuwa msichana mtiifu na alikuwa anapenda kucooperate na wale walikuwa wanamfunza. Kwa hivyo tuko na uchungu sana kuanzia mimi juu huyo msichana alikuja nikamuuliza, msichana uko na miaka mingapi? Akaniambia niko na 20 years. Nikamwambia wewe nimekuweka katikati ya watoto wangu. Wewe ni mmoja wa watoto wangu. Kwa hivyo tutakushika kama mtoto wetu na tutakufunza venye yoyote unataka kujua, tutacooperate na wewe mpaka utashika ile laini unataka. Kwa hivyo tuko na huzuni sana. Huyo msichana akitoka kazi, wakati alikuwa anaenda nyumbani, aliweza kufuatwa na kuuawa. Kwa hivyo tunauliza serikali wafanye juu chini hiyo justice ya huyo mtoto iweze kuonekana, na ndivyo iwe funzo hata kwa wale wengine wanania ama fikira za kufanya kitu kama hiyo waweze kukomeshwa. Juu wasipochukua hatua saa hii, hii mambo itaendelea. Juu kama hii mambo sio ya kwanza, ni watu wangapi wanafaa wakufe ndivyo justice ipatikane? Kwa hivyo tunataka na tunaomba serikali wakijitoa na waseme kwamba wako tayari kucooperate na kufanya kazi yao, justice ya huyo mtoto itapatikana. Tuko na uchungu sana na hatujachoka, tutaendelea kudemand mpaka dakika ya mwisho. Na huyo msichana ni kuuawa, aliuawa na akarepiwa. Alikuwa mtoto wa miaka 20. Ilikuwa Thursday usiku wa kuamkia Friday asubuhi. Ilikuwa tarehe 17, sasa alipatikana tukielekea 18, huo usiku wa kuamkia 18.
Kule Ndiritu na hapa kwetu ndio Kiforonjo na mimi ni mtu wa boda na nimekasirika sana. She was my mechanic kwa, yani mzazi wake amemlea akafika hapo, alafu akaona huyo mtoto ndio atamsaidia, akamleta Kiforonjo, amleta kwa garage ndio huyo mtoto akuwa akimsaidia, lakini watu wakaenda kwa huyo mtoto. Si, kwetu hawa polisi wenye wako kwa hii station tunawaheshimu sana, lakini hao DCI tunataka wafuatilie. Mbona huwa wanafuatilia zile kesi za wale watu wako na pesa? Huyo mtoto haki ya Mungu hawezi kuwa. Mimi niliamka saa 11. Mimi ni mtu wa boda, mimi si mama mboga. Niliamka saa 11. Nikachagua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kwa niaba yetu sisi watu wa pikipiki Kiforonjo hapa gerezana, hiyo kesi uhakikishe sisi hiyo kesi imefuatiliwa.
Kumeuliwa watu watatu kaambiwa ni mlevi.
Tumeuliwa watu wengi.
Kumeuliwa watatu wakaambiwa ni mlevi.
Mimi naongea kwa niaba ya watu wa boda.
Si walikuwa mlevi.
Kwaona kwetu sisi tumeumia sana. Mheshimiwa Rais, tuliamka saa 11 tukakuchagua. Hii kesi yetu sisi hatuna pesa, sisi ni maskini, sisi ni maskini huku chini. Tunataka Mheshimiwa Rais utusaidie. Naongea kwako Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto, tusaidie. Hatuongei kwa mtu mwingine, lakini kwa hii session yetu walifanya vizuri, waliamka asubuhi na mapema, wakaenda hapo wakaangalia mtoto na hawana gari. Gari ilitoka Subukia, gari ilitoka Subukia ilifika hapa karibu saa 9. Tumeumia sana, tulipata mtoto kama saa 3 za asubuhi. Tunataka tusaidiwe na wewe Mheshimiwa Rais, na tunaheshimu sana hii police station. Na tunawaombea hata hii station waletewe hata kama ni gari.
Majina naitwa Benson Kinyanjui Kongo. Ni mkaaji wa Waseges. Hapa tuko Kiforonjo. Ile jambo la muhimu ambalo tunahitaji ni haki ya Shiro, kwa sababu huyo ni mtu wa tano ameuliwa na hatujapata justice, si kweli? Na wakati tunasema tunataka Shiro justice yake ni kwa sababu huyo ni msichana. Wasichana wetu huwa wanaenda shule saa 11 asubuhi. Tuna uhaki gani ati watakuwa na justice, watakuwa salama? Hiyo ndio tunasema Shiro apate justice. Kama ni Shiro analeta justice, aleta justice wapi? Hapa hapa eneo hili.
Naongea na rais.
Kutoka hapo niseme serikali iko na mkono mrefu, na ukweli ni ya kwamba pengine Kiforonjo itaweza kuwa haina nguvu, lakini tunataka Subukia wakuje wateremke kutoka kwa sini, kwa sababu kama ni mtoto wa tajiri nina uhaki ya kwamba kuna jambo lingekuwa limetendeka, lakini kwa sababu huu ni mnyonge wetu, ndio haki haijafanya nini, haijatendeka.
Haijatendeka. Kwa hivyo tunasema tuko na watu wa human rights, tuko na watu ambao wanasimamia kitengo cha amani, tuhakikishe rights ya Shiro imepatikana ili watu ambao wanajivunia. Kwa mfano, hiyo msichana mdogo ambaye ni msichana mdogo ambaye alikuwa anafanya kazi ya mechanic. Wasichana wetu ambao walikuwa wanatamani hiyo kazi wamevunjwa roho na mara ya kwanza. Kwa hivyo wakati tunasema haki ya Shiro itendeke, ili mwingine mwenye atafurahia hiyo kazi atakuja kuingia kwa hiyo lakini saa hii wameuziwa uoga, hawawezi fanya hiyo kazi kwa sababu ya hiyo kitendo kilifanya nini. Of course hata ni kuuliwa, aliuliwa bila kusema ni nani aliua, lakini serikali hakikisha imefanya uchunguzi na imetupatia maoni ya ni nani aliyetenda hicho kitendo.